Unasemaje?
Hongera bwana, umezoea katika watani zako kufanya jambo lao kubwa kumpa.
Nimefika hapo kwa watani kwa sababu ili swala limepelekwa nyumbani Kigoma. Sandaland the only one ni mtoto wa nyumbani Kigoma. So I'm so happy nimekuja kumpongeza, naamini ataleta vitu ambavyo ni vya kisasa. Tunahitaji mtani awe na jezi ambazo ni original, na pia tusione watani wanagombania jezi, jezi zifike kwa wakati. Huo ndo mpira, sio magomvi, sio magomvi.
Nikisoma comment kwenye kipindi chetu cha jana leo, umejizoelea mashabiki wanasema Baba Levo ni msema kweli, hata kama sometimes anakisema kitu ambacho yeye anakipenda.
Yeah. Yeah.
Unafikiri unawini wapi sasa hivi kwa balance vitu na kusema ukweli, haijalishi mtu atakusikia kwa kiasi gani?
Unajua mimi naongea maisha. Mimi siigizi, naongea maisha. Kwa hiyo kile ninachokiishi ndio ninachokiongea. So ndio maana unajikuta ni kirahisi tu unakuta unawini mashabiki. Lakini kuna watu wengine wanaongea vitu vya uongo uongo. Ukiongea vitu vya uongo uongo huwezi kutoboa.
Ulichochea Diamond kuhamia kurudi Yanga
Manara huyo.
kwa sababu mama yake pia ni mtu wa Yanga.
Manara huyo.
Wewe hausiki kwa jambo lolote lile.
Mimi ndugu yangu namfuata yeye Diamond. Mimi namfuata na mshauri. Mimi namfuata yeye alipoenda.
Wanasema ungepewa dakika nyingi na siku ile ungeonyesha maajabu kwa sababu ulikuwa una vibe sana, afu kama ukupata nafasi kubwa.
Kazi ilikuwa ni ya tajiri, mimi nilikuwa msindikizaji, nimemsindikiza vyema. That enough.
Okay?
Nipate nafasi zaidi ya kwenda wapi? Jamani, njia kutokea ndio huko mnanipeleka huko.
Huku
Sitaki, nataka ile kwenda nyuma kwenye magari.
ya kwenda kwenye magari parking ni kulia.
Parking. Ndio tuelekeza. Huyo kwa mtu kunipeleka. Lazima nipate chawa.
Okay, sawa. Ili hapa swali nataka nikuulize. Kwa nini watu wanakusifia kwamba wewe una utu kuliko pesa mbele?
Ni kwa sababu ya swala la hela. Swala la hela, nimeshagundua hela ukizitafuta kwa njia hiyo ya kuharibu mpaka mahusiano na watu wengine, kinachokukuta ni kibaya. So for me, mi naamini kabisa kwamba nikifanya mambo kwa utu, thamani yangu inazidi kupanda juu. So umeona hata hivi nimekuja Sandaland, ni mwanangu, ni mtoto wa Kigoma lakini ni tajiri yuko hapa. So hela zinaenda kwa mwenye hela. Pale mara ya kwanza kwa Vunja Bei sina uhakika kwamba hela zilikuwa zimeenda kwa mwenye hela. Inawezekana kulikuwa na mchuzi juu, lakini hapa kwa Sandaland ni mikono sahihi, wamepata mtu sahihi.
So hii inapelekea hata watu ambao wanakuchukia wewe ukifanya vizuri unaweza kuwasifia.
Yeah, wala hamna shida. Hata mtu ambaye anipendi mimi, kwanza usiponipenda najisikia vibaya sana, kwa sababu mimi sijawahi kumchukia mtu yoyote. Najiongelea zangu ukweli. Umefanya show hujajaza, najiongelea hivyo hujajaza. Sasa kuna watu wanataka show hajajaza aseme amejaza, haiwezekani. Juzi wamemsingizia Diamond amelewa, nimemwambia ukweli, Diamond jua haliwezi.
Ni kweli?
Mtu mambo ya majua, mtu kashapata mahela yake na jua ni vitu viwili tofauti. Ni mtu wa AC, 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 AC. Ashua kwenye jua linampiga pepesuka. Ndio kusema helicopter na private jet.
Sawa, helicopter inakuja kweli uki?
Kulikuwa na shida ya kiserikali, mambo ya ukaguzi na kila kitu, lakini nawaambia vyote vinakuja vyote viwili, helicopter na private jet.
So hii itaenda kumtofautisha Diamond na wasanii wengine pia wa Afrika kwamba yeye ni giant tayari.
Mpaka sasa hivi nishamtofautisha. Kuna msanii ana Rolls Royce hapa East Africa, yupo msanii gani ana Rolls Royce? Gari ya bilioni 2, nani anayo? Kuna tajiri gani nchi hii ya Tanzania anatembelea gari ya bilioni 2 nchini?
Gani ya Diamond?
Achana na wasanii. Tajiri anayetembea gari ya bilioni 2 yuko wapi?
Hakuna.
Nitajie wewe sasa, wewe sio ndio hivyo.
Hakuna kwa sasa hivi.
Kwa hiyo kuna watu wana hela zao lakini hawajawekeza kwenye magari. Diamond kanunua gari bilioni 2.
Na akimiliki private jet inakuwa ni mfanyabiashara pia katikati ya watatu au wanne ambao wana private jet Tanzania.
Rolls Royce. Yes, yeah, that is. Umeona bwana. Sio kindege panga. Maana kuna private jet na kidege panga. Sio kindege panga, ile ni private jet. Air Wasafi.
Lijibwana kubwa.
Air Wasafi.
Sawa, kwa hiyo wasanii waache kujishinanisha na Diamond sasa hivi.
Waache, so waache, watazalilika.
Au wakome kabisa.
Kama kuna mtu anataka kuendelea kushindana naye, uzalili utamkuta. Mtu yote ambaye anataka kushindana na Diamond, uzalili utamkuta. Wapo ambao wameshindana naye, mliwaamini, leo hii kiko wapi?
Kwa hiyo watu wanatakiwa kushindana naye ndio kujifunza kwao.
Wanatakiwa kujifunza kwa Diamond, sio kushindana naye. Walioshindana naye Diamond sasa hivi wanadhalilika. Nadhani wewe ni shahidi. Unajua wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Walioshindana naye wanadhalilika. Na yeye sasa hivi Diamond anaweka peace kwa kila mtu. Kamalizana na Marioo, kamalizana na Ommy Dimpoz, hata huyo Harmonize ambaye nyewe mnaona kama ni mtata kwa Diamond. Akienda kwa Diamond watakaa, kila mtu atasema ya kwake, yanaisha.
Nchi kumzungumza Diamond peke yake huoni kama ni tunajibana sehemu ndogo. Bora Diamond mmoja.
Diamond ni content, Diamond ndo content, wanataka mzungumzie nani?
Tuna content moja tu nchi nzima.
Sasa hiyo ni
Nigeria wana mastaa wengi.
yeye au ni nchi yenyewe?
Wewe ni msanii sehemu ya sanaa upo.
Mimi sita.
Oh, hii live unatokotaga ba. Tuko sawa?
Twende.
Okay, bwana tuko na Tajiri Shime. Mambo vipi bro?
Yeah, ni aje man?
Unyama?
Shwari.
Kama wanasema mafanikio mbadilisha mtu, mafanikio yamekubadilisha.
Fresh. Pakubwa sana.
Okay.
Yeah.
Siku hizi unavimba.
Si unajua hela inakubadilisha. Tukipata hela bwana lazima ubadilike.
Okay.
Yeah.
Ni mtu ambaye mwenye pesa maybe watu wanasania hivyo, lakini sio mtu ambaye unakubali baadhi ya wasanii.
Yeah, kweli sio kama siwakubali, na wakubali. Lakini sasa tatizo la wasanii bwana, wanajifanya wao ndio wana mafanikio kutuzidi sisi. Wametuzidi majina, kuna baadhi ya wengine wametuzidi majina lakini mafanikio hayajatuzidi. Si unajua ile? Yeah.
Kwa nini huwa kama una mwataka sana HARMONIZE kwamba ana pretend chini anazovaa so original na ana tabia ya kununua vitu bei rahisi nchini Marekani?
Yeah, unajua HARMONIZE sio kama anavaa feki, lakini hawezi kuvaa vitu ambavyo anavaa mimi bro. Vya kwangu ni OG yenyewe kabisa hii hapa. Yeah. Kwa sababu unajua HARMONIZE naweza kusema ana hela lakini hatujawahi kupiga bato naye tukalinganisha mafanikio yake na ya kwangu. Lakini mimi ukilinganisha na HARMONIZE bro, mimi niko juu kuliko HARMONIZE. Yes, nimeona watu wamepost sana hii issue ya kuhusiana na bodyguard niliyomchukua kutoka kwake ile ambaye ananilinda mimi kwa kipindi hichi. Huyo ni bodyguard ambaye alikimbia kwa HARMONIZE kisa mshahara kidogo ulikuwa haumridhishi, unajua. Lakini sio kwa ubaya, kwa sababu HARMONIZE ni mwanangu. Nikasema sawa, nilimwambia bodyguard usitugombanishe na mwanangu, sema kama unafanya kazi fanya kazi tu kiroho safi, sio? Kwa hiyo niko naye yule bodyguard, wameongea sana watu, nimeona kimetrend sana hicho kitu mwanangu. Yeah.
Sawa. Unafikiri kwa nini bodyguard wa HARMONIZE amehama amekufuata wewe?
Unajua mimi bro sina mkono wa birika. Mimi bwana watu wangu ambao nafanya nao kazi napenda, yani mimi natoa hela. Sasa kila mtu kutokana na kazi anayoifanya bwana, kwa upande wangu lazima apewe chake. Ya ndio ninachokipenda kwa upande wangu. Yeah.
Ni kweli wewe ni Freemason?
Hiyo issue nimesikia sikia mtandaoni lakini sijapenda kuijibu kwa kipindi hiki kifupi. Tutaliongelea baadaye. Yeah.
Unafikiri msanii gani ambaye unahisi na anaongozwa kwa kufeki maisha na hana hela?
Unajua bwana bro, mfano kama hiyo swali unauliza la kuhusiana na Freemason siri. Mtu yeyote sasa hivi ukiwa na mafanikio makubwa lazima ukuhisi hivyo. Alafu mtu anaye fake maisha kabisa, alafu ukikutana naye ni tofauti na uhalisia wake. Siwezi kumtaja, sio mmoja lakini wengi. Sana sana hawa wasanii, umeelewa? Tataja next time, lakini wanaongoza kwa kufake maisha, lakini ukikutana nao jinsi wanavyofake mtandaoni na kiuhalisia ni tofauti kabisa. Yeah.
Okay. Sawa. Maybe mtu kama wewe unavyojiangalia, mavazi yako huwaga sometimes yanakugharimu shilingi ngapi mpaka kuweza kutoka na kuweza kuvaa kama hivyo ambavyo umevaa wewe?
Yes, kwanza ukiangalia mguuni hapa 600,000.
Eh, bwana hii sio ya 80 ya Kariakoo.
Hapana, hii 600,000 hiyo ilije yenyewe. Kuna ile ambayo nilinunua kama milioni 13 leo sijaja nao. Njoo hapa milioni 60. Milioni 60.
Unashindana DIAMOND kuvaa saa?
Mimi nachokwambia hizi sasa gramu hizi siwezi kuzitaja hizi. Milioni 60, milioni 80. Haya, mkononi tu hapa bado huku koti.